Unadhani katika maisha yako ipi ilikuwa sehemu ambayo ulisikitika sana, yaani kitu ambacho kilikuuma sana kwenye maisha yako?
Kimeniuma sana. Kwa nini nimeacha muziki? Nilishangaa. Kwani sijui kwa nini. Yaani nilifika pale niliumia. Na kwa sababu niliacha kwa hasira. Nilikuwa na hasira. Lakini nikasema nafanyaje? Ndio ishakuwa hasira.
Hasira hasara, Sheikh.
Hasara. Kwa hiyo na kilichoniuma ni wale ambao watu niliowaacha. Wale nikisema hawa watu nilikuwa niwaache vizuri. Lakini kwa nini nimeacha? Najiuliza kwa nini? Ni kweli kwamba niliacha kwa sababu nataka kufanya kitu fulani. Sikuwa na kitu cha kufanya. Sikusema kama naacha mimi nataka kuwa shekhe. Sikusema kama mimi naacha nataka kuwa fulani, hapana. Lakini kwa sababu kama vita vya panzi, sio? Kunguru anachukua tu.
Naam.
Yaani ndio kilichotokea. Na uzuri au ubaya ikawa naona kama wananisuta wale watu kuna wakati. Kwa sababu kwa nini umetuacha hivyo? Yaani kwa nini tusiwe na kitu? Angalau basi tuwe na hiki. Nakumbuka marehemu angeniuliza kwa nini usingeaga basi? Mimi Ruge mpaka naacha mziki nilimwambia. Akaniambia hapana, haiwezekani. Ngoja kwanza tuzungumze. Alikuwa kaenda, kuna pale alikwenda. Kama ngoja nirudi. Nikamsubiri, kina nikamwambia tena. Akaniambia hapana. Hivyo vitu vya kawaida tu. Nikamsikiliza. Likatokea sekeseke jingine la wake zangu lile. Wakanivuruga kweli kweli. Wakaharibu kila kitu. Nikasema sasa hivi nikiacha watanitambua. Yaani ilikuwa yani naacha kidogo kidogo na yani ni kwamba kubwa ilikuwa na hasira sana.
Nataka nijue hizo hasira za nini ambazo zinaweza zikakufanya uache kitu ambacho unakipenda.
Nilikuwa kama mtu mmoja ambaye sijajielewa, sijui. Na hisi nataka wanawake wanisikilize ninavyotaka.
Ulikuwa na wake wangapi ambao wote ulikuwa unaimba nao?
Wawili. Yeah. Mmoja tu, mmoja naimba naye. Kwa hiyo ilikuwa vurugu siku ni Lela Rashid.
Ambaye ni Lela.
Kwa hiyo ilikuwa nahisi kama vile maili ilifika pahali kama vile yule anasema mimi nampendelea huyu naimba naye. Na huyu huku anasema nampendelea yule kule. Umeelewa? Mfano nikisafiri mimi nilikuwa nafanya hivi. Kama nimeondoka naye mwezi, taratibu natakiwa nikakae mwezi kule. Si ndio? Sasa nitakapokwenda kule safi. Nikirudi sasa. Sasa pale ndo kuna vitu vinatokea. Sasa bani sikuna hivi. Basi sawa, najibia kidogo na kwenda huku nafanya hivi, naweka kidogo mambo mengine yaendelee. Hata vipi? Unaelewa ile yule mke wangu mdogo ananiambia marehemu, hata kama vipi wewe unaonana naye kwenye show huyo. Sasa anataka maana ndio simuone kabisa. Naambia sasa hii. Sasa unakuta kuna vitu vingine na huu mziki ulivyo na ile kila anayeanzisha bendi anataka kupambana na mimi. Nikasema kumbe hamnijui. Yaani nilijua nilikuwa na hasira. Alafu kama hivyo nyimbo, kuna nyimbo ikatungwa sijui wewe nini sijui nini daktari wa nini sijui. Ya unajua yani nilikuwa nasema ngoja nikukomesheni. Yaani unaelewa? Ni hilo, yani ni hasira za kichale tu. Basi imekwenda kwenda nimeacha. Sasa tabidi sasa ni bahati nzuri nikadakwa sehemu nyingine tena. Sasa nafanyaje? Nikaona sio mbaya. Sisi na kazi yote tunafanya. Basi tuendelee. Lakini sikusema naacha mziki labda nataka kuwa shekhe, sijui nataka nini hapana. Kwa sababu mimi nakumbuka wakati nafanya mziki bado nilikuwa nafanya ibada kama kawaida. Na nilikuwa najua tu itafika siku mwenyewe nitaacha. Moja kwa moja nifanye mambo mengine. Yepi Mungu anayajua. Lakini sikusema nitakuwa siku moja. Sikuwaza kama nitakuja kukaa sijui kwenye halaiki niseme bwana hivi mimi nilikuwa sikuwahi. Lakini kwa sababu ndio ilishatokea. Na alafu ubaya mkubwa ile pronounce ndio inanivuruga, inaniuma sana. Ile nilivyokuwa, maana mara nimekwenda huku, mara nimekwenda vile, mara nimesema hiki. Maana unakuta vitu vingine kama vinachekesha. Sasa kwa nini ufanye hivyo wakati hao wahusika hawafanyi hivyo? Wewe unafanya hivyo kwa sababu gani? Kuwa Kuwafanya wale wawe vipi. Yaani unakuta ndio maana kuna wakati nilikuwa najisema mwisho, nasema jamani, mimi sio kama ndo msafi sana kwa sababu nimeacha mziki, nimekuwa sasa hivi nazungumza, nafanya hivi, yani siwezi kufikia huo usafi. Siwezi. Lakini lolote linaweza likatokezea. Lakini tuombeane dua.
Marehemu mke wako mdogo alikuwa anaitwa nani?
Chiku.
Chiku. Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin.
Kitu gani kilitokea kwake?
Wallahi mtihani tu. Tumeenda hospitali vizuri, maana nilikuwa zamu ya Mbagala.
Mzee wa zamu. Moja Mbagala, nyingine wapi?
Sasa Chanika.
Magomeni.
Ndio tulihama Magomeni.
Acha nika.
Kwa hiyo akanambia, mume wangu, kesho ndo tarehe yetu ya kujifungua. Kwa hiyo unipitie mapema twende zetu. Kaambia sawa. Bahati nzuri na mimi sikuzima simu. Bahati nzuri au mbaya, akanambia, leo naona usingizi haunipate. Mimi leo nitaswali usiku kucha ili kesho Mwenyezi Mungu anifungulie salama. Kweli mimi nimelala saa 12 sijui saa 1 hivi nimeamka. Simu imetuma message nyingi tu. Naumwa, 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 naumwa. Maana nyingine vile nimeswali leo kutwa na hivi kitu kama hicho. Nikaambia sawa. Sijamaliza zile message inapigwa simu. Mimi uchungu umenishika. Nikapiga simu, kuna gari imfuate wife. Iwahi kumchukua ama tukutane hospitali ama tukutane barabarani. Tia moto gari tukakutana njiani. Kutana pale msikitini, nikamtoa kwenye gari ile, nikamuingiza kwenye gari. Ametoka vizuri tu, anatembea safi, anatembea, au tunaenda zetu. Fika hospitali, daktari akamwangalia vizuri, akamwambia wewe saa 10 tukijaliwa unajifungua. Saa 8 nimepigiwa simu, maana nilitoka tangu saa 1 nyumbani. Saa 8 uko wapi kwani? Nikamwambia niko hospitali. Kuna nini? Nikamwambia Chiku kaja kujifungua.
Wachanika wewe.
Nikamwambia Chiku kaja kujifungua, lakini hakufurahi. Hakufurahi kwamba kwa nini sipo nyumbani, kwa sababu ilikuwa wakati wa kula. Nikamwambia acha nishughulikie hili jambo. Akakata simu akaisha. Kwa hiyo hakufurahi. Kwa nini sipo? Alafu sikumwambia nilivyotoka. Mimi nilitoka tu. Saa 8 mimi nimekaa nje pale nafanya nyiradi zangu. Maana nilikuwa aluatani. Natafuta jina la kumuita. Kama atakuwa mwanamume nimuite jina hili, kama atakuwa mwanamke nimuite jina jingine. Sasa nikawa nasikiza kisa cha Nabii Yunus. Nikawa nasikiza kile kisa. Kakisikiza kile kisa, akasema hili jina ndo nitamuita mwanangu. Hamna neno. Basi 8:30 napigiwa simu. Maana nje ya hospitali ni hapa tu. Mume wake Chiku ndo wewe, ndo wewe unatakiwa wewe uje. Maana nimemwacha dada yake pale ndani. Nikamwambia sawa nakuja. Nafika kumbe amesema amevunja chupa, kumbe si chupa. Kuja kutazama kumbe damu. Mzima, unajua mzima. Naingia ndani bado mzima. Na tutoa basi tukamcheki kule tumuite dokta. Dokta anapigiwa simu saa 8:30 yuko Mkuranga. Maana alimwambia saa 10 wewe utajifungua, mimi nitakuwa nisharudi. Bahati nzuri akatoka akaenda mwenyewe akatembea kwa mguu wake akaenda kule. Alipotoka kule sasa, yaani kitendo cha nusu saa tu na kubadilika. Ametoka ameletwa mpaka nje pale, mume wangu. Hali mbaya. Naambia kwa hiyo nini sasa tubidi tukamwombee. Tukamwombea maana hapo afanywe operation. Anasema damu imekauka. Hi! Dakika 2 na tukujua kumbe ile damu yani unajua kama uchale hivi. Sema kaka kitandani maji haya maji maji na daktari hayupo. Maji maji kumbe damu. Ndio hiyo ilitoka. Kwa hiyo sababu kubwa sijui. Umefika pale akapokelewa tukapeleka, nikamwambia mwenyewe la ilaha illallah, la ilaha illallah, ndio wimbo wake alikuwa anaimba. Akatoka akaingia ndani. Kule tukazuiliwa, nikatolewa tu nikaletewa pete zake, cheni, nikakabidhiwa mume wake. Haya mimi nikakabidhiwa nikavishikilia. Kwa hiyo nikasubiri pale, maana ilikuwa saa 10, saa 10 nadhani ndo tumefika pale. 11, 12 ilikuwa Ramadhani.
Nikaenda kutafuta futari, nikasali, nikala kidogo, nikasema saa 1 hawajatujibu wao. Ugonjwa gani huo? Operation ya wapi? Ya India. Nikatoka zangu mimi sasa niende kuwafuata sasa madokta pale. Sasa wanasukumiana sasa. Huyu anamwambia mjibu wewe, mwambie wewe, mwambie wewe. I say. Nikamwambia kwani kuna nini? Unajua yani nilikuwa na huzuni tangu mapema. Sikuwa barabara. Akasema njoo basi, njoo, njoo, njoo. Hai, sisi tumemsikiza bibi Bichiku, tumemfanyia operation vizuri, ametoka mtoto lakini alifariki. Sema da. Cha kwanza tumeshakosa mtoto wa kiume lakini ameshafariki. Tukamrudisha akashonwa vizuri akarudishwa. Tukamweka, tunasubiri amke, akaamka. Alipoamka akapata, wakasema kwa Kiingereza heart attack, sijui kitu kama hicho. Nikamwambia ndo nini? Mabadiliko ya moyo, sijui mapigo ya moyo kubadilika. Kwa hiyo Bichiku akafariki. Nikamwambia yule mbona sio bibi? Unaona kumbe vile wanasema vile kwa taratibu zilivyo. Nikamwambia mbona yule si bibi, mtoto mdogo tu. Unamhitaji bibi? Ah, ndo yeye. Ndo yeye. Ya unajua mimi siamini, sijaamini ujue. Nikamwambia ndo yeye. Kwa hiyo mtoto kafa na yule kafa. Ah, hapo ni yaani hata kuzungumza sipendi hata kuzungumzia.
Maskini. Sorry baba.
Naiona kama vile ni kitu ambacho inarudi kila wakati. Sasa yani nilisikia miguu kama imeisha baridi, chini. Nikaa kitako ile ta. Jamaa akaniambia tulia mzee, usilie. Nikamwambia silii. Unajua nilisema silii. Sijui hata nilitokea wapi. Sijawahi kupata msiba ambao naishi nao kama ule.
Okay, hold on. Karibu. Naona mmeshikilia mpaka mmechoka. Mzee, chakula inabidi ule shehe.
Kweli eh?
Sawa eh?
Ah, natakiwa kula.
Ehe.
Huku nasema mama mama mama, afu vitu vya pwani hivi.
Naam shehe. Mletee maji ya kunawa.
Eh.
Asante sana. Haina neno. Kwanza, pole sana. Tunajua kwamba wote njia yetu ni moja, au sio?
Kabisa.
Ehe. Hapo kidogo wakati tunazungumza uligusia swala la kwamba kuna hapo katikati ulipigwa na rumba kali sana. Na uliwaambia wake zako mwanzo wakati uliposema huimbi tena, si ndio?
Yeah. Mwanzo mwanzo ile. Yeah.
Kwamba bwana inabidi kama kuna mtu yote anayetaka kuniacha niache sasa hivi. Sije uko mbele tukaenda mambo yakawa magumu.
Kabisa. Nipe talaka. Mambo hamna.
Ukasema humwachi mtu yoyote. Hapo katikati sasa wakati rumba limekolea kweli kweli, kipi kilikufanya useme narudi kwenye mziki?
Nilikuwa sina kazi, niko nyumbani. Unajua natoka nyumbani naingia msikitini. Nyumbani msikitini. Mara ilifika pahali nataka kuja zamu ya pili ya huku, mke mkubwa ndo ananipa 30,000, natia mafuta cha mbele.
Yawese.
Kwa hiyo najua nikifika sina mnyendo. Kwa ile ile narudi zangu Magara. Kwa sababu mimi sikumwambia mke wangu aache muziki. Yeye alikuwa anaendelea.
Ndio.
Nilikuwa namjaribu kumwambia tuache, tuache. Akaniambia a, nitaacha na mimi nikifika muda wangu. Kama kuacha nitaacha, lakini bado muda wangu haujafika. Nikamwambia basi hamna shida. Yaani vile vitu nilikuwa navifikiria wakati maisha ya kawaida yanaendelea. Waliponidaka kina Mazinge, wala walianza kunipa hela. Kwa hiyo sasa nikaanza kuitwa sasa huko muhadhara, japo nilitahadharishwa na maustazi wangu fulani, waliniambia ukienda huko itakuwa njia nyepesi ya kurudi kwenye muziki kama kweli hutaki muziki. Lakini waliniambia hivyo hivyo. Ile ilikuwa inanipatia riski, napata, nakula, natenda. Kwa hiyo ilikuwa si mbaya. Issue ilikuja gazeti la mnada, alafu nilikuwa sijui nianze wapi. Alafu pia nilikuwa sijui kama hicho ninachodaiwa kina tatizo pia. Pia nilikuwa sijui pia kwamba pia unaweza kumbe kudai haki yako. Sasa nafanyaje?
Mimi nikakaa na watu pale msikitini nikazungumza. Nikaambia sijui pa kuanzia. Wakanambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Nikawahadisia watu wangu wa mihadhara nao kina Mazinge nani. Wakanipeleka kwa watu. Labda nifikiriwe sijui hivi. Yaani nipelekwa sehemu nyingi nyingi tu. Pale ndo nilipoanza sasa kuchakarika sasa. Hata ustazi niliuweka pembeni kidogo.
Kiasi gani ulikuwa unadaiwa?
Hela zile zilikuwa 250, lakini nadaiwa milioni 180. Ilikuwa 230. Kwa hiyo ikatoka 80 itabaki 250, 150. Imekwenda kwenda kama mpaka 170 na kitu.
Otherwise walikuwa wauze vitu vyako.
Nilipompata wakili akanambia lete mikataba yako ya mikopo. Bado nimepata mikataba, nilikuwa sijui kuna nini. Wala sikujua kama kuna, wala ndo akagundua. Kabisa hii nimetia wewe. Hizi hela, niambia hapana, hii hela sijakopa. Sasa nimetoa mtu mwingine. Kopo huu sasa ni mtu mwingine. Account ni yangu Sheikh. Basi mimi nikajua alofanya hivi nani. Mimi nikamfuata. Kama kwa nini ulifanya vile? Maana yake unajua nilifanya kwa nia njema. Haya tunafanya tulitatue ile tatizo. Basi tukenda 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 tukenda. Mimi nikajua jamaa ananipa support, kumbe alikuwa ananizingua. Nikapewa maarifa, nikaambiwa wewe nenda, kuna kitengo fulani cha watu wa forgery. Hicho kitengo kashtaki hapo polisi. Hapa pazuri, huku mahakamani utachelewa. Waliniita wale siku moja wakaniambia huyu ni ndugu yako, ni jamaa yako. Mbona anasema ndugu yangu? Nikamwambia hapana. Si ndugu yangu, hatujuani kabisa zaidi ya kujuana hivi tunavyojuana. Tumejuana, tumekaa karibu, lakini si ndugu yangu. Labda katika imani. Lakini huyu ni jamaa tunajuana. Alifanya vitu vizuri vingi, si vyote vibaya. Lakini nadhani roho tu ya kibinadamu imekuja ile kufanya yale. Akaambia sisi tunamfunga. Basi siku hii nimekaa ofisini nikajua na watu hao watano. Mwenyekiti wa serikali za mitaa Chanika na shekhe mmoja hivi, watu wanne ya. Shekhe mmoja na jamaa wangu mmoja ndo ambaye alipiga simu na yeye kuja kuomba nifute ile kesi. Nifute ile kesi sababu anamvuruga, hafanyi mambo yake vizuri, ilikuwa anatakiwa kwa nini ili kuripoti kila Ijumaa. Kwa hiyo vitu vingine hafanyi, anafeli. Sasa naomba kwanza hivi nisimamishe ile kesi, kuna vitu vile atavifanya vitaisha. Na mimi bado nilikuwa kidogo na ubinadamu, mimi nimeenda kufuta, ndo kosa likawa kubwa.
Ulienda kufuta kesi je?
Nimefuta kesi. Basi haya mambo ndo akazidi kuwa magumu na mabaya.
Mabaya.
Juzi tu mbona hapa katikati ilikuwa ushatangazwa mnada kwenye gazeti. Nilichowashindia ni document tu.
Okay, so hapo kwenye wakati mgumu ambao ulikuwa nao. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kilikufanya urudi kwenye mziki, na mawazo yalikuwa vipi? Yaani uliwaza watu watasemaje? Hivyo vitu vilikuwa viko kwenye mawazo yako?
Kwanza sikuogopa watu watasemaje. Halafu sijui nilikuwa na ujasiri gani. Yaani kwanza ile nilivyoanza narudi mjini ile, nilivyoanza tu ile watu wakaanza kukurupuka. Wakati si wala sikuwa na plani ile. Pale nilikuwa na plani nyingine. Nadhani nilikwenda kwa MX kumuuliza, bwana nataka kufanya kitu fulani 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 fulani, unaonaje na hii hatua yangu nimeifikiria na hivi na hivi na hivi.
Tulikutana ile siku.
Yeah. Lakini sikuwa na plani kwamba narudi mjini, narudi kwenye Taarab. Wala wengine na moja mbili tatu. Lakini sikuambia kama nataka kurudi muziki, nilizungumza. Sasa kuna wengine niliwaambia bwana, washasikia matangazo, unajua ile ishaanza ile wiki. Nakwenda kwa shekhe kumuelezea. Mwalimu Yusuf vipi? Salama.
Haya, shida nini? Nikamuelezea story yote. Yule bwana ananiambiaje? Hii sawa sawa umeshikwa na tonge, yani umekula tonge kubwa alafu imekukwama. Hakuna maji, kuna chupa ya whisky. Ufe au unywe?
Juu yako tena Sheikh.
Ukijiua haramu. Kwani nguruwe haramu halali?
Nguruwe kwa kidini halali pale unapokuwa hauna chakula.
Hauna nini?
Chakula.
Bas. Umenielewa? Kwa hiyo unapofika kuna wakati kuna vitu vinafikwa. Unajua kwamba itafika pahali siku ya kiyama mwizi atasamehewa, yule mwenye hela hatosamehewa. Mwizi aliyeiba hela atasamehewa kabisa. Wewe ulifanya sawa, ukufanya vizuri, lakini nakusamehe kwa sababu ulifanya kwa hoja hii na hii na hii. Hizi hoja hizi Mwenyezi Mungu zote anaziweka hizi zote. Cha muhimu kwa sisi Waislamu tumesisitizwa usije ukafa uko nje ya Uislamu. Mimi sijaacha dini na wala simwambii mtu kwamba wewe kuanzia sasa hivi wewe njoo usikize mziki. Wewe hutaki kusikiza taarabu, endelea kusikiza mawaidha. Tena ukisikiza taarabu Mungu atakulaani.
Juzi nilienda Unguja kwenye mambo yangu mengine ya kazi. Nikaenda kwenye radio nikamkuta, sitaki kumtaja jina, lakini msanii wa zamani ambaye ngoma zake zililia sana. Lakini ukimtizama unaona kabisa kwamba huyu hayuko vizuri. Inatokea pia kwa watu ambao wamecheza mpira, majina yao makubwa, lakini bado maisha yao magumu. Kama mtu ambaye umeshawahi kuwa katika situation kama hiyo, unadhani ni kitu gani kinatakiwa kifanyike leo ili kuwalinda watu ambao wana vipaji, ili hata wajukuu zao au watoto zao wakiwaangalia wanasema, ah, kweli babangu star?
Salama, nikikwambia wanamuziki wengi sana tukipata tunakwenda kwenye anasa. Anasa ndo zinatuumiza. Mimi nilikuwa nafanya hivi, nikifikisha pesa zangu milioni 6 ikifika milioni 6 tu, haya, kitu gani napata? Siwezi kupata kitu, naenda kwa madalali wale. Nilinunua visehemu sehemu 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 sehemu. Mimi nilikuwa natembea na milioni 1 asubuhi mpaka saa 10 kuna laki. Na nilikuwa sinywi pombe, sina mwanamke wa kumuonga. Si, yani ilikuwa na washikaji tu tunatumia. Huyu nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi. Maana mimi zoea wanawake walikuwa wananigea wao. Wachache sana ndo, lakini mtu ulikuwa unapokea 20,000 anaona umemgea kama milioni. Asubuhi mpaka saa 10 imeisha. Na siku ya pili naweka nyingine. Lakini nilifika pahali nikasema, kwa nini nafanya hivi? Mwenyewe nilijisema. Kwa sababu nilikaa mimi miaka 3 4 sijafanya chochote. Mimi nishaoa mke wa pili bado sijanunua hata kiwanja. Lakini nilipooa nikapata changamoto. Si hatujajenga, hatujafanya chochote. Sijui, ndo mke wangu ananiambia kujenga sasa. Akati ananiambia sisi mimi nina milioni 15 ndani, namwambia tu sofa set za wapi kali tukachukue. Hadi ile tunanunua nyumba wapi? Milioni 15 naenda kununua nyumba wapi mke wangu? Mungu akajalia nikampata jamaa milioni 9 nikanunua ile eneo kule Mbagala. Hapo ndo nikanjia ashiki ya kujenga. Mimi nilikuwa nikiwaambia Wahindi nataka milioni 30. Wananiambia tupe siku 10. Ndio maana ile mwaka mmoja tu nimemaliza kujenga. Mimi niko Marekani narudi nyumba nimekuja kuhamia. Nishamaliza nyumba kila kitu, nishatia kila kitu, naelewa nishatia kila kitu. Bado nilikuwa sitaki kuhamia. Mke wangu alifunga vitu vyote akanibakishia godoro na TV ya sitting room. Angambia si unataka kukaa huku Magomeni? Kaa wewe hapo, mimi naondoka na watoto. Ndio ningeenda kuhamia. Ile kuhamia nilikuwa nakwenda kwa Mbagala bwana. Mimi nimejenga mwenyewe nyumba. Nilienda na mshikaji wangu tajiri tu. Tajiri mkubwa tu. Anaitwa Saidi Akida, mkubwa. Bosi akafika. Akafika, nikaingia mimi ile gari naingia mpaka kwenye nyumba. Aliniambia mzee, hii nyumba yako? Nikamwambia yangu. Unakaa Magomeni unafanya nini? Tajiri. Nikamwambia, oh, kuona huku rafiki yangu angalia vijumba mzee.
Acha ustaa wa kijinga huo. Hamia, nimekwenda siku moja na jamaa anaitwa Bahati Singh. Bahati Singh kasoma. Nimefika, yani unajua utatu nawasha kila kitu rangi nchapa. Ambia mzee, kwa hiyo unaambia lini? Akamwambia sijui kama nina mpango. Kuna kila msanii alivyo, lakini hatujui kama kuna wakati wa kuisha huo muziki. Kuna wakati kuna nyingine ile dodo, unaweza kawa pengine umepiga nyimbo yako mbili ndio umezoeza. Kuna wengine hawawezi kutunga kiuendelevu. Hawawezi. Na ule wakati ambao unapata hautumii vizuri. Wasanii wengi tunapoteza wenyewe.
Sikia. Hapa tunaweza tukaongea mpaka kesho kutwa.
Tena unavyokuwa unajua kuongea tena na maswali yako hayo.
Na wewe mwenyewe je unavyojua kuongea. Mimi nikushukuru.
Kuna raha yake. Mimi nashukuru pia.
Siku nyingine inshallah tutakutana, tutaongea zaidi bila shaka.
Inshallah.
Na kutakia kila la heri.
Amen.
Kama nilivyokuambia mwanzo, wewe hodari na sisi tunajivunia kukufahamu wewe, na kwa wenzetu tunajivunia kwamba wewe ni Mtanzania, na asante kwa burudani zote ambazo umekuwa ukitupa na ambazo utaendelea kutupa inshallah, au si?
Asante sana, asante.
Asante. Basi ndo hivyo, kwa niaba ya Mzee Yusuph na kila mtu ambaye yuko humu ndani, sisi tunakutakia kila lenye heri.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless, yeah.